Kupumzika kwake.
Aca arababwira abakura inkoni ku rushitsi.
Akawaambia waziwazi, akawaambia hivi, mtu ambaye ameniponya ndiye ameniambia nijitwike godoro langu niende.
Arababwira ati umuntu yankijije niwe yambwiye ngo nikore ikirago cyanjye ngende. Mu yandi majambo arababwira ati mwebwe nimwubahirize iyo sabato yanyu, mwebwe nimwigumire ngaha, mugabo jewe umuntu yankijije yambwiye ngo nikore ikirago cyanjye ngende.
Katika usemi mwingine anasema, nyinyi mtii sabato yenu, mwema nyie mujibakilie hapo, lakini mimi aliyeniponya ameniambia jitwike godoro langu niende.
Haleluya! Bene data, hari aho umuntu abohwa n'imigenzo y'idini
Ndugu zangu, kuna wakati mtu anafungwa na mila za dini,
kubera ikintu c'isabato wari umugenzo w'idini.
kwa sababu vitu vya sabato ilikuwa ni mila ya dini.
Hari aho umuntu abohwa n'umugenzo w'idini,
Kuna wakati mtu anafungwa na mila ya dini, muujiza wake anaenda anaupoteza.
igitangaza cye bakagihusha. Mugabo uyu muntu siko byagenze.
Huyo mtu sivyo ilivyoendeka.
Yaciye avuga ati umuntu yankijije yampaye amategeko yanjye, kandi ayo mategeko arasumba ivyo bintu vy'ukukurikiza isabato
Alisema mtu ambaye aliniponya mimi aliniamrisha. Tena hiyo amri yake, hiyo amri yake inazidi ya mambo ya kufuatilia sabato, mila ya dini, vile ambavyo havifungui.
vy'imigenzo y'ikinyedini bitabohora. Haleluya!
Amen.
Imana ikubohore imigenzo y'idini.
Mungu akufungue na mila za dini.
Imana ikubohore imigenzo y'idini
Mungu akufungue na mila za dini.
itabohora, iboha abantu.
Mungu vile ambavyo havifungui vinafunga watu, lakini Yesu akufungue.
Mugabo Yesu akubohore, Yesu akubohore, Umenye ivyihutirwa.
Yesu akufungue. Ujue vile ambavyo vya.